Tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi haitakoma katika juhudi zake au tu jitihada zake za kurejesha ardhi ya umma huko Machakos na kaunti jirani zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Msemaji wao Erick Ngumbi anasema tume hiyo iko mahakamani ikifuatilia wafanyikazi au wanyakuzi wa ardhi ili kurejesha vipande vya ardhi ambavyo kesi zao ziko katika viwango mbalimbali vya uchunguzi. Mwandishi wetu Ben Michael Wekesa na kina cha habari hiyo.
Suala la uporaji wa ardhi unaendelea kuwa donda sugu kwa serikali. Tume ya Maadili ya Kupambana na Ufisadi EACC sasa imechukua hatua za kurejesha vipande vya ardhi vilivyoko mikononi mwa watu binafsi ambao inasemekana walishirikiana na maafisa wa ardhi kulaghai serikali na kupora ardhi ya umma. Akizungumza wakati wa warsha ya kuhamasisha vyombo vya habari mjini Machakos, msemaji wa EACC Erick Ngumbi alisema tume hiyo itawachukulia hatua kali wale watakaopatikana na hatia ya kupora ardhi ya umma kwa manufaa binafsi.
The property that you see behind us is over 1 acre that is valued at over 100 million Kenya shillings. It is property that had been grabbed from the government, but EACC has recovered this property and returned the same to the public.
Wakati huo huo, tume hiyo imewahimiza wale waliouziwa ardhi kiholela kutoka kwa wauzaji wasio waaminifu kuchukua tahadhari. EACC imeanzisha mfumo itakayosaidia wahanga wa udanganyifu huo kupata haki zao. Tume hiyo itabaki macho na kufuatilia utekelezaji wa bajeti zinazohusiana na taasisi mbalimbali ili kubaini miradi ya hongo.
EACC will remain on the lookout and monitor the execution of budgets relating to various institutions to flag out existing projects where corrupt people may have budgeted and allocated money with a view to stealing it later.
Kulingana na tume hiyo, tatizo la mgongano wa maslahi limekuwa kichocheo cha ufisadi ambacho maafisa wakuu wanafanya biashara na serikali na kuvunja sheria za manunuzi.
It is noted that most of the county assemblies have failed Kenyans because of not doing their oversight work effectively. Where there is collusion between a county assembly and the executive, as is happening today, the question of accountability becomes compromised.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, ni Ben Mike Wekesa.